Anasema kabla akufe. Haya, Susan, shika simu yetu, tunakupigia kutoka Radio Jambo. Tusikie masaibu yako hapo. Huenda labda ni kitu ambaye inamsumbua sana.
Hello.
Halo Susan.
Yes.
Unajua umetushtua sana.
Aje.
Vile umeandika hiyo SMS yako. Tunasema ati kabla ukufe.
Hey, aniongeleshi na nampenda.
Yaani Susan, unataka kukufa kwa sababu huyu mpenzi wako ama mume wako hakuongeleshi na unampenda.
Yeah. Yeah.
Kwani ulikuwa unapanga kuchukua sumu ama kumeza sumu?
Nafikiria mambo mingi.
Na naomba ongee kwa sauti ili tukupate vizuri.
Ah.
Sasa shida ilitokea ilianza lini ama ilianzaje?
Kitu ilianza, kuna nilikuwa na yeye Sunday. Sasa mtu wa mwanaume mwingine akanipigia. Sasa sikushika hiyo simu. Sasa akakasirika. Akaniambia kumbe nakuanga na wanaume wengine na simu yangu.
Na kwa nini wewe hukushika hiyo simu?
Siwa, alikuwa tu mtu wa kusumbua.
Oh, kwa hivyo ni mtu ambaye unamjua na umesave namba yake kwa simu yako.
Eh.
Okay, kwa hivyo aliona ni jina la kiume.
Eh.
Na kwa nini umesave namba yake kama ni mtu wa kusumbua sumbua?
Ni customer.
Ni customer.
Eh.
Wapi?
Pali nafanya job.
Oh, unafanya job mahali unahitaji majina ya customers.
Eh, niko hoteli sasa kitu cha chakula nampelekea.
Ah, lakini huwa anakutongoza tuseme.
Si alichukua namba yangu sasa labda alikuwa na yeye nia sasa afikirie kunitongoza.
Kwa hivyo hii namba alichukua ili umpelekee chakula ama ili akutongoze ama ilikuwa namna gani? Sielewi.
Alichukua ili nimpelekee chakula lakini sasa akafikiria hivyo anitongoze.
Kwa hivyo unampelekea chakula na yeye pia anataka vyakula vingine tuseme.
Lakini sikuongea na yeye.
Una miaka mingapi?
25.
25. Na mume wako?
34.
34. Kwa hivyo sasa hivi akuongeleshi na umesema mnaishi pamoja?
Tuishi pamoja. Yeye anaishi baba ndogo, mimi ni wa pili.
Oh, we ni mke wa pili. Ah, okay, wewe unaishi mahali maeneo mengine. Kwa hivyo sasa hivi amzungumzi.
Eh, but bibi yake ako home. Mkubwa. Sasa sasa ameniblacklist na kwa simu yangu. Sasa najua napata simu yangu. Naenda alituliko sana wiki iliyopita. Sasa nikakasirika nikapasua simu yangu juu yake.
Ulikasirika ukapasua simu yako.
Sasa ikaribika. Sasa akachukua enda nitengeneze. Sasa yeye ameniblacklist na sina simu hii ya wenyewe. Sasa nataka aniambie tafadhali aniletee simu yangu na anisamee turudiane. Nilimtusi by the way vile hakukuwa anashika simu yangu ameniblacklist. Nikaanza kumtusi. Sasa nataka kumwomba msamaha.
Hey, wololo. Okay, haya, hebu shikilia hapo, nampigia simu eh. Sasa hii Mama Nyaginera. Tunaendelea na patanisho ambapo sasa nampigia simu bwana Wellington. Nisikie yeye anasemaje na tuone kama atarudiana na huyu mwanadada ambaye anatuambia ati alikuwa anataka kujiua kwa sababu huyu jamaa ampigii simu, amemlenga, amemblacklist.
The person you have called is not available. We will notify you when the mobile subscriber is back.
Sasa nionekana kama hata sisi
If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
Okay. Jamani, kama amezima simu, amezima simu, hapatikani. Sijui ni kuzima simu ama network. Nijaribu tena.
Jaribu mara ya pili.
Acha nijaribu mara ya pili.
Please enter your complete PIN number.
Labda jamaa hataki kuzungumza. Kuna watu wengine huwa wanaogopa kuzungumza.
The person you have called is not
Okay. Haya, ni wazi kwamba amezima simu sasa. Halo, mwanadada Susan.
Yes.
Huyu jamaa wako hapatikani kwa simu.
Hapatikani. Gai.
Gai.
Umejaribu tena.
Sasa nimejaribu mara mbili, ni kama amezima simu, na unajua kama mtu amezima simu kumpata inakuwa ni shida.
Wapi?
Umesema una miaka 25. Na una uhakika umeoana na huyu jamaa ama ilikuwa tu ni mapenzi ya kando? Kwa sababu umesema huyu jamaa na bwana ana mke.
Mimi ni wapi?
Are you sure wewe ni mke wake ama wewe ni mpango wake wa kando?
Mimi si mpango wa kando.
Alimeenda kwenyu?
Ha?
Ameenda kwenyu?
Hapana.
Hajalipa hata mahari. Watu wa kwenyu wanamtambua? We, dada Susan, tafadhali usidanganye, eh? Unajua mimi naweza jua kama unanidanganya ama unaniambia ukweli. Eh? Susan.
Ha?
Wewe ni mke wa huyu jamaa ama wewe ni mpango wake wa kando?
Mimi ni mke wake kwa miaka 7.
Mna watoto?
Hapana.
Mna watoto? Kumekuwa na tatizo kupata mtoto ama mmeamua mtaki mtoto?
Tumeamua hivyo.
Umeamua hakuna mtoto. Na yule mke wa kwanza na watoto nao? Okay, na yule mke wa kwanza anakutambua?
Hapana.
Akutambui? Halo?
Anitambui.
Mmewahi kutana?
Hapana.
Anajua huko?
Ha?
Anajua huko kama mke wa pili?
Mimi sijui sasa.
Kwa hivyo hata hujui mali huyu mke wa kwanza anaishi?
Najua ni baba dogo.
Unajua tu ni baba dogo. Okay. Kwa sababu ikiwa huyu mzee amezima simu, inaonekana kwamba labda tayari ashakusikiza, anataka kuzungumza, kwa sababu tulikuwa tumempigia simu hapa awali kwamba tutampigia simu kila mmoja ambaye huwa tunazungumza naye lazima tuwapigie kwanza, alafu baadaye ndio tunaweka hewani. Kwa hivyo inaonekana kwamba labda hataki kuongea na wewe.
Sawa.
Na ndio maana umeona nimekuuliza maswali mengi kama polisi ili niweze kujua kama wewe ni mke wa pili kweli ama wewe tu ni mpango wa kando. Kwa sababu unajua mwanamume anaweza kuambia ati wewe you are my second wife, kumbe wewe ni mpango wa kando, unatumiwa tu. Unanielewa Susan? Na kuongelesha kama mwanadada mdogo. Lazima uelewe haya mambo. Labda unatumiwa tu na wewe umekaa pale unasema wewe ni second wife. Eti mpaka unatuma SMS unasema nataka kujiua, nataka kukufa.
Zoea. Nimemzoea sana.
Hata kama umemzoea jamani, unakufa kwa sababu ya jamaa ambaye ana mke mwingine na wewe umewekwa tu hapo. Eti hata hataki uongee na mwanaume mwingine jamani, na umesema ni customer. Huh? Wewe ni slay queen. Susan.
Yeah?
Wacha nipatie na jambo akupatie ushauri, eh?
Tujaribu mara ya mwisho.
Unataka nijaribu mara ya mwisho? Okay. Haya, wacha nijaribu mara ya mwisho, eh?
Oh.
Shikilia hapo kidogo. Sidhani kama huyu mwanadada anajitambua kama mke wa pili. Huyu ni mpango wa kando huyo jamaa. Maoni yangu tu msikilizaji.
Please enter your complete PIN number.
Nafanya ukaguzi wangu na inaonekana kwamba huyu jamaa amekuwa kimspoil. Sasa ana miss hiyo kuspoiliwa. Huyo ni slay queen.
The person you have called is not available. We will notify you when the mobile subscriber is
Hapatikani? Jamaa hapatikani. Okay. Susan hapatikani hata kidogo.
Yeah? Oh.
Kwa hivyo itabidi nipatie wanajambo nafasi wa kupatia ushauri, alafu kisha ujue mambo itakuwa vipi, eh?
Haya, wacha mimi nimwambie, najua ananisikiliza.
Unataka kumwambia nini? Okay, mwambie basi.
Yeah, anisamee yenye nilimkosea, nilimtusi, na tafadhali anirudishie simu yangu, aniambie vile ndaipata. Anisamee, nilikuwa na hasira.
Kwani ulimtusi ukamwambia nini?
Nilimtusi tu nikamwambia kama ameona ametoka na mimi kuna wanaume wengi.
Ulimwambia kuna wanaume wengi? Okay. Na mbona usitafute hao wanaume wengine kama huyu bado amekulenga hivyo ama amekwambia nini?
Anipe simu yangu.
Oh, akupatie simu. Kwa hivyo simu ndio unataka sasa.
Sasa kama amenikataa si nataka simu.
Na umeripoti unajua kwa hivyo Susan, eh? Kuna vile pia kama amekataa na simu yako unaweza ripoti kwa polisi ili atafutwe.
Sawa.
Unajua hivyo? Okay, kwa hivyo kama amekataa na simu yako, enda kwa polisi na polisi watamtafuta ili akurudishie simu yako. Sawa?
Sawa.
Okay. Asante sana kwa kuongea na Radio Jambo na kutakia kila laheri. Lakini baadaye tutakuwa nafungua laini za simu ili tuweze kuzungumza. Na nafikiri kwamba jambo muhimu ambalo linachipuka hapa Bwana Ghost Mulee, huenda kuna wanadada ambao wako katika uhusiano na wanaume wakijidanganya kwamba hao ni wake wa pili, ilhali hao tu ni mipango ya kando.
Yes. Kweli.
Especially kama hujui yule mke wa kwanza, hujui anaishi wapi, unasikia unaambiwa ati nakwanga huko baba dogo. Akutambui, ajaienda kwenyu, ajui wazazi wako, ajui maisha ambayo unaishi nyumbani kwenyu, lakini wewe unamtambua unasema eti mimi ni mke wa pili. Huenda ikawa labda kuna jambo kama ambalo linaendelea hapa nchini Kenya na labda haijaweza kuzungumziwa ama kumulikwa. Kwa sababu wanadada wengi labda wanaishi hiyo maisha, yeye ana assume kwamba yeye ni mke wa pili, yeye ni bibi wa huyo jamaa.
Yeye ni bibi. Yes.
Kumbe yule jamaa anamtumia tu.
Kweli. Imefanyika sana na ni vizuri vile Susan ameleta hii kwa sababu ukimsikiza na ukisikiza vile mambo yameenda, yeye hana mali kwa ule jamaa. Na hiyo ni kuwaste miaka yake 7 ambaye amesema amekuwa pamoja. Na unaona kama jamaa amemblacklist tayari, amhitaji.